Yes, inaitwa Dazen King Simba Nyikani mzakwenda na kupuleza. Wanasemaga handsome boy sana matunzo sura la mama semende limekaa kwenye fesi yangu. Sura la mapenzi ndio limehapa ni kwa hewa. Leo bwana naombea heavy umbea vyede. Kaja nambari mwanangu kwenye simu yako pembeni hapo kuna neno limeandikwa subscribe. Bonyeza neno subscribe, bonyeza alama kengele. Hapo utapata umbea heavy hapa hapa Dazeni TV channel namba 1 ya umbea hapa town. Mwijaku unadhani unamjua bwana? Unamjua Mwijaku? Unamjua Baba Levo leo? Leo wamezichapa uso kwa uso kati ya Baba Levo na Mwijaku. Sababu ya kuzichapa kwamba Mwijaku na Baba Levo wapigania kuhusu D Voice na Konde Boy, Konde Gang, Konde kama Makonde. Yes, Mwijaku bwana amependa sana, anampenda sana Konde Boy. Mwisho wa siku Baba Levo asema yeye Konde Boy anamfananisha na D Voice. Yaani Konde Boy hawezi kufua dafu kwa D Voice. D Voice ni mkali kuliko Konde Boy. Hapo ndo Mwijaku jasho lilimtoka, macho lilimtoka na kuchechema na kuzirusha na nani? Na Baba Levo. Baba Levo naye kukubali, akataka kuzichapa na nani? Na Mwijaku. Watu wakatokea, wakasuluhisha ugomvi. Pembeni maneno akatupa, huyu unasema la mwenyewe la mwenyewe, la yule la yule na la kwako. Yes, matusi yakaruka hewani. Lakini yote kwa yote ni ushabiki tu kwamba Mwijaku anampenda Harmonize na kuzungumza nani, Baba Levo anampenda Diamond Platnumz, anampenda D Voice. Yes, Mwijaku anachozungumza kwamba yeye kwamba huko Konde Boy tunamfananisha na Simba. Huyo Simba yenyewe afui dafu kwa nani? Kwa Konde Boy. Baba Levo akamwambia hapana, mimi Konde Boy wako namfananisha na D Voice tu. Yaani sauti ya D Voice na Konde Boy, Konde Boy aingie hata 2%. Yaani ndio mfanyisha na kijana wetu ambao tunampata baada ya Wasafi anaitwa D Voice. Hapo ndipo ugomvi ukatokea kati ya Mwijaku na Baba Levo. Yes, ni kitu ambacho niseme ni mziki. Ukizungumza Mwijaku amezungumza maneno mengi sana kuhusu Diamond Platnumz kwamba hamuelewi wala hamkubali. Na pia ukimzungumza Baba Levo naye amezungumza kwamba hamkubali Harmonize hata kidogo. Na ukizungumza Baba Levo na amepata vitu vingi sana kutoka kwa Diamond Platnumz kwamba amempa misaada mingi sana Diamond Platnumz Baba Levo. Na katika watu ambao anawakubali Baba Levo, Diamond. Ukiacha Baba Levo alishaikaa serikalini. Yes, alikuwa mtu mkubwa sana serikalini, nadhani unalijua hilo. Lakini mpaka toka serikalini mpaka leo hii bado anamkubali Diamond Platnumz kutokana na ule utayari wake na kujikubali na pia na kuonesha game la muziki ulivyosongesha mbele. Nadhani ulikuwa unajua kwamba muziki wetu ulikuwa chini sana. Muziki ulikuwa chini sana na muziki ulikuwa na video quality yake ni ndogo sana. Kipindi hicho tunaangalia video unaona chenga chenga tu, ukimwangalia Juma Nature unamuona Juma Nature yule uso wake vizuri uioni. Lakini Diamond Platnumz alipambana kufanya video kali na pia wasanii wengine pia wakaanza kuiga vile Diamond anavyofanya. Kutoka hapo Diamond Platnumz alipambana pia kutengeneza audio ambazo kubwa. Kuenda kufanya, alifanya audio kwenda South Africa, akafanya Kenya, akaenda Uganda, akatumia nchi tofauti tofauti ili mradi kufanya kitu tofauti. Pia akautangaza muziki wetu nje ya Tanzania. Zamani unafanya show, Mwanza, unafanya show Dodoma, unafanya show hapa hapa, umemaliza Tanzania hapa hapa. Lakini sasa hivi muziki umepenya South Africa, ukizungumza Marekani, wapi tuna happen kutokana na nguvu ya Diamond Platnumz. Jamani, nazungumza kiukweli sana halisia. Ndipo alipomchukua ndugu yake Harmonize, mbeba mabegi ambaye alikuwa anazungumza mtaani tu, anazunguka mtaani na kupata shilingi 200, 300, lakini akaona kijana mwenzangu njoo kae hapa, akamsaini pale Wasafi. Mwisho wa siku akafanya naye muziki. Kufanya naye muziki, Harmonize akafanikisha malengo yake na pia akawa na hela. Kusema kweli, kutolewa katika kuwa huna unatambaza mabegi, nasema unasambaza mabegi mtaani, mpaka kufika stage ukawa unamiliki gari. Je, umenyonywa ama yule aliyefanya kazi anachukua haki yake? Kutoka maisha magumu mpaka kufika stage unaweza kusaidia wazazi wako milioni 10, milioni 20. Mimi nasema Harmonize hakunyonywa. Ila Diamond kama alimchukua, alichukua haki yake sababu alimtoa mtaani, alikuwa anatembea kilomita nyingi sana kutafuta shilingi 5000, 6000. Lakini mwisho wa siku Harmonize akaja kufika stage akawa na nyumba, ana gari. Yes. Tayari umepelekwa sehemu ambayo tofauti, umetoka kwenye hali ambayo ya chini mpaka kufika hapo Shukuru sana Diamond Platnumz, shukuru sana Diamond Platnumz. Hili swala ndo Mwijaku siku analizungumza nani kwa nani Baba Levo siku analizungumza kwamba Harmonize anabidi amshukuru Diamond, lakini kuna watu bado wana vichwa vyao panzi. Mimi nasema Harmonize anabidi amshukuru Diamond kwa sababu yeye ndo kafanya kipaji chake mpaka leo kimekuwa na mpaka leo anajulikana Harmonize, mpaka sasa hivi anajiita Tembo kwa sababu ya Diamond Platnumz. Na mwenyewe ukimsikiza alikuwa anamwambia "I love you daddy" kwa jukwaa, "I love you baba." Diamond anamuita baba. Kwa bado inabidi heshima yake ampe. Anastahili heshima Diamond Platnumz kwa kulea kipaji kikubwa kama kile. Mimi nasema ukweli sifichi. Diamond anahitaji pongezi sana kwa kumlea Harmonize. Ni ukweli sahihi kabisa usipingika. Baba Levo uko sahihi kabisa kusema Diamond huwezi kumpambanisha na Harmonize. Ukweli sahihi. Diamond huwezi kumpambanisha na Harmonize hata kwa sekunde, kwa sababu mtoto aliyemlea mwenyewe mpaka kufika pale hawezi kushindana naye. Level za D Voice ni kina Harmonize, kina nani hawa, ni kina Rayvanny, kina Lava Lava, ndo Harmonize ndo level zake zile kupambanisha naye, ile sio Diamond Platnumz. Mimi nazungumza hayo. Wewe shabiki yangu wa sehemu hii, je, ninachozungumza ni sawa si sawa? Mwijaku anachofanya ni sawa si sawa? Baba Levo anachofanya ni sawa si sawa? Wanachosema ni sawa sawa sawa? Comment hapo chini, comment chochote hapo, sema bwana Mwijaku yuko long, Baba Levo yuko long, Diamond nipo sawa, au Diamond ipo namba 1, au Harmonize namba 1. Wewe utasema hapo Harmonize na Diamond nani namba 1 unamuona wewe? Nani anafaa kuitwa legend au mfalme wa music Tanzania? Yes, mimi ndo Daza Kisimba nyingine mzokonda na kupuliza sambo na matunzo na masemeni. Sula mapenzi hapa ni muda huu. Naomba usubscribe, comment na like channel pendwa kabisa ya Dazeni TV. Nenda pale pembeni hapo kwenye simu yako. Kuna neno limeandikwa subscribe. Bonyeza subscribe, bonyeza alama kengele. Hapo umepata sauti tamu kabisa Dazeni TV. Watu wazuri wasema Dazeni, mbona ucheki kwa dharau? Mnasemaje? Nacheka wewe.
Hii ni Dazeni TV.